Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, hii ni Global TV na hapa ni uwanja wa Uhuru. Mchezo uliomalizika ni Yanga Princess dhidi ya Oysterbay na Yanga kuibuka kwa mabao 3-1 kizidi kusogea kuweka kileleni. Manake tunafahamu michezo katika ligi kuu ya wanawake imechezwa 11, lakini Yanga akiwa anacheza mchezo wake wa 8 na kufanikiwa kukusanya alama 18 sasa hivi kama sijakosea. Kwema, lakini nipo na Fatuma Bushiri Makusanya, tunazungumza naye mambo mengi sana kuhusu bwana.
Kwema.
Mimi nataka tufahamu kwanza nini siri ya kukaa katika muda mrefu sana, kila mtu akikuangalia na kubali uwezo wako. Nini siri yako ya kukaa katika kiwango kwa muda mrefu? Maanake wapo watoto wanakuja labda wanacheza msimu mmoja wanang'aa, wanapotea. Wewe unacheza katika ubora ule ule, lakini katika misimu yote ambapo tangu tumeanza kukufahamu.
Mimi kwanza, cha kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa uzima hadi leo hii na kunikumbusha nini nitachokuja kufanya katika dunia. Kwa hiyo alichonipa ni kipaji. Kwa hiyo mimi mwenyewe nahitaji kukitunza kipaji changu. Kwa hiyo mimi mwenyewe tu muda wa kulala mapema, kwa kufanya mambo yangu mapema, mimi mwenyewe najua ni jinsi gani ambapo kupumzika na jinsi mizururo yangu inavyokwenda, nipo makini sana.
Ndio.
Yeah.
Umekuwa unatumika katika nafasi nyingi tofauti, unaweza kutumika kama midfielder ya ukabaji, unatumika midfielder ya kushambulia, winga. Sometime mwalimu akishanganikiwa tunasema anakuweka hata striker na unaweza kufanya vizuri. Katika mchezo wa leo umeweza kuisaidia timu yako kupiga pasi ambayo jukwaa lote lilikuwa limepiga kelele, naweza kusema. Ni kitu gani ambacho hichi kinakufanya wewe uweze kucheza katika nafasi zote hizi kuzimudu tu, yani bila wasiwasi wowote?
Kwanza cha kwanza kabisa napenda kushukuru, labda nianze kusema bana, washukuru makocha wangu wote niliopita nao mwanzo kwamba walikuwa wananiamini kila nafasi, walikuwa wananichezesha kupitia Mkwasa, nani huyu kocha cha nani huyu, makocha wengi tu kwa kifupi niliopita nao, yani wao ndo ambao wamenifurahisha, kwa sababu kocha anapokuamini na wewe unapocheza na kila siku akakuamini, akaja mwingine tena akakuweka namba hii akakuamini, na ukawa unacheza kwa umakini, mimi nadhani hawezi kusumbua. Hicho tu makocha pia amechangia mpaka mimi nafikiri hadi leo inacheza popote na najiamini.
Ndio.
Yeah.
Ulikuwepo JKT Queens ambayo ilichukua ubingwa back to back na ambayo ilikuwa haijaweza kupoteza labda mchezo wowote. Lakini sasa hivi umehamia Yanga. Yanga haijaweza kufanya vizuri au tuseme inakuwa kama inajitafuta tafuta fulani hivi. Unadhani shida ya wapi? Msimu wa mwaka jana mlifanya vizuri kwa alama moja, lakini sasa hivi tunaona kidogo kama Simba amewacha mbali kimtindo.
Ya, ni kweli hatuwezi jua kwa sababu ni ligi, ni msimu na msimu kila unavyoenda pia unabadilika. Kwa hiyo kibinafsi hatujajua ni nini, ni ligi ni mwanzo. Mimi naamini ukikosea mwanzo ni kila kitu unafeli, lakini huwezi kufeli moja kwa moja kwa sababu ni mpira. Mpira unadunda, mpira una matokeo matatu na bado tena bado mechi 11 tena zingine. Kwa hiyo hatuwezi kukata tamaa, sisi tunajaribu kupambana kwa nafasi yetu ili tujue, kwa sababu hatuwezi kulaumu kocha, hatuwezi kumlaumu kitu chochote. Inaweza ikawa wachezaji sio wenyewe pia labda hatuko sawa kwa mmoja mmoja, wengine wako sawa, wengine hawako sawa, tuko hivyo. Lakini tuna imani mwalimu yupo, anaona kila kitu, atarekebisha hapo baadaye.
Ndio, kwa ubora ambao unauonyesha Fatuma Bushiri katika ligi kuu ya wanawake, wakiwa wanakufuatilia watu wanakubali sana uwezo wako. Watu wanajiuliza ni kwa nini labda sasa hivi unakosekana katika timu ya taifa. Kuna tatizo lolote ambalo upo nalo, labda una tatizo na mwalimu ambaye yupo sasa? Maana ya uwezo unaonyesha, namba zako zinajieleza, kwa maana kupiga pasi labda za kusaidia timu yako unafanya vizuri katika namba, lakini hauitwi timu ya taifa. Kuna shida gani?
Kwa hilo mimi nadhani hatuna shida na sina shida na makocha, sina shida na tatizo lolote. Hilo siwezi jua kwa sababu vijana pia wanakuja kama wenyewe wanavyosema. Kwa hiyo vijana wanapokuja pia si wanahitaji nafasi. Acha tuwapishe pia kwa wakati wao wacheze, ikiwezekana wanaweza kafika tulipofika sisi pia, kwa sababu sisi wenyewe pia tulipokelewa na wakubwa. Ndio maana tumekuja tumepambana na wakubwa walituachia huru, ndio maana tumepambana kwa juhudi.
Ndio. Ndio. Kwa muda huu unadhani ilikuwa ni wanastahili kupewa nafasi kwa muda huu, maana bado upo katika ubora?
Kwa muda huu. Kwa kusema kweli, mimi kama mimi siwezi kuingilia hilo swala na siwezi kuingilia kuhusu TFF au mimi sasa hivi nipo kwenye swala langu la focus kwenye Yanga. Yanga ndo timu yangu ambayo ndo inanifanyisha mimi naishi mpaka dakika hii. Kwa mimi nipo kwenye timu yangu na komaa, hilo lingine tunamwachia Mungu, kwa sababu mimi sio kwamba nachagua timu au nani au mtu yoyote mwingine anachagua timu, anachagua timu anaowaona sio case.
Ndio.
Wanafaa pia mimi nadhani.
Ndio. Ulikuwepo katika kikosi ambacho kilienda AFCON, nadhani ni Cameroon kama sijakosea, ni South Africa na mliweza kufanya vizuri. Kuna mechi moja mlifanya ubaya sana na Cameroon, mpaka Cameroon kwa wenyewe walikuwa waamini. Sasa hivi tunakwama wapi? Maanake tunaona katika michezo ya mashindano labda kufuzu kombe la dunia tumetolewa, labda kufuzu sijui hapa mataifa ya Afrika tunatolewa. Shida ipo wapi kwa namna ambavyo nyinyi mlifuzu na sasa hivi ukiangalia kiufundi tu ambavyo unaweza kuona?
Shida labda mimi naweza nikasema kipindi kile, kwa sababu tulikopo, mimi naamini wale wakubwa waliokuwepo akina Singo, akina nani, akina Arunya, walikuwa unajua kuna mkubwa ambaye anatamani kitu, hapendi kufungwa, unajua. Mnakuja mnapushiana nyewe wenyewe, yani wanangu hivyo wenyewe wadogo zangu mna nguvu, mna power, pambaneni hivyo. Yani wewe mwenyewe ukikaa unaona dadi mkubwa mwenyewe mimi ananiheshimu, ananipa nafasi, kwa nini mimi nisipambane kwa kupambania kitu? Kwa hiyo ile kila muda anaweza kufuata chumbani pia, mdogo wangu vipi kesho uko fresh?
Kukupa hamasa ile.
Niko fresh, yani kitu kama hicho yani. Kwa hiyo niko fresh fresh kweli kweli kweli. Kweli mwisho wa siku natisha mkoa sasa pia alikuwa hivyo na makocha pia anaweza kana ukaribu wa kocha pia anafanyisha hata mtu upambane vizuri, unajua. Kwa sababu makocha pia wanakuwa ile vipi wanangu tuko sawa tuko sawa, na kocha anamwamini mtu yoyote ambaye lakini anajua. Unajua mimi kama anajua kusumbui mimi nadhani.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kitu kama hicho, kazi yake ni kutia fitness tu, wachezaji wote wanajua na kuwaweka kwenye morali wote kwa pamoja, yani kwamba hana mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Wachezaji wote kwa pamoja na washirikisha na swala linaenda na kweli, na wakubwa wote na wao walikuwa hawajitengi, tulikuwa tupo nao pamoja, walikuwa wanatupush kama wadogo zao. Kweli na sisi tukawa tunapambana, tunapata hivyo ndio tukafuzu. Kaenda huko pia bahati mbaya au nzuri tukapambana kwa nafasi yetu tukafika tulipofika. Nashukuru Mungu.
Bana, tupo na Fatuma Makusanya Bushiri, wanamuita Shishimbi. Na nataka uniambie ulifanya ubaya sana ukiwa Rwanda katika mashindano nadhani ya Kagame ambayo ukapewa jina kule. Naambiwa bwana kuna jina ulipewa Shabalala. Ilikuwaje wewe wakakupa Shabalala? Na naambiwa ulikuwa ukiwekwa nje wanapiga kelele mwalimu ili akuingize uwanjani. Lakini na walikuwa mwalimu anafanya hivyo analazimika kwa sababu mashabiki wa Rwanda wote mlikuwa mnakuwa mashabiki wao. Ilikuwaje hii?
Da, hilo kwa kweli mimi naomba kwanza nianze kushukuru Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu, unajua, kwa sababu mimi sio kwamba nimeenda kule labda mimi najua sana au nini. Mimi nimejikuta nacheza tu, mwisho wa siku nikajikuta kijiji ni changu, kijiji ni changu, ninapoingia au ninaposhika mpira ni mtu, lakini mchezaji anajulikana, mimi nadhani mchezaji anajulikana.
Unaondoka na kijiji.
Ndio maana hata mtu ukishika mpira na kwa ile dribble yako mwenyewe anaona yule sio mtu mzuri, na vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika kule Rwanda ilikuwa sio mchezo. Nadhani ndio maana mashabiki wenyewe hata Rwanda wenyewe nadhani Azam ya Rwanda kule wanajua hilo swala kwamba ile haina ilikuwa haina mpinzani.
Na wakakupa jina gani wewe?
Na jina langu pia nikawa nimeondoka na kijiji changu kule, kwa sababu kuna mchezaji wao sio kwa anatisha sana, kwa anaitwa Shabalala kule. Kwa hiyo akaamua basi kama vipi na mimi nikatumia lile jina la Shabalala hivyo yani.
Lakini huku ukaja kutumia Shishimbi.
Lakini huku kwa sababu unajua JKT, kwa sababu huko unajua nilipotokea pia wenyewe waliamua kunipush hivyo kwa sababu na hivyo. Na timu pia nilokuja nayo kama nimepewa namba hivyo moja kwa moja. Kana nashukuru Mungu, kazi kazi ni vizuri ni kufanya kazi.
Mimi nataka nikuulize maswali mawili ya mwisho ili kuacha ukapumzike. Yes, nataka ni katika mitandao ya kijamii, upo katika mitandao ya kijamii, lakini unaona mara nyingi picha yako inakuwa inapostiwa mule na baadhi labda mashabiki wanakuwa wana yake. Nadhani unakuwa unaichukua vipi ile ambapo ukiwa unaona, na kitu gani ambacho unaweza kuwaambia labda watu ambao wanakuwa na kozi yake katika mitandao ya kijamii?
Inategemeana na wewe shabiki kwanza anasaidia nini au anajua nini au anakiwa anachokiona ni nini au ni mradi tu, kwa sababu mtu mwingine ni yupo tu ana kazi yake kusubiri ni mtandao, unajua ana kazi yoyote ya kufanya, anasubiri mtandaoni kinachopushiwa na yeye apushi hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani sidhani kama inanikwaza au nini, anisaidii kitu kutokana na mimi mwenyewe nadhani watu wanajibu, watu wanawajibia wenyewe, alafu na mimi kwa kuja kuangalia yani kwangu sina kero na mtu, kila mtu sitweka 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 hayo maneno.
Wewe fresh tu.
Kwa hiyo ni kwenye mtandao tu.
Wewe safi. Wewe mtaani kwako safi, hao wengine watajua wenyewe.
Mimi mtaani kwangu safi, hao wenyewe watajua wao. Mimi najua naishi na wanangu vizuri na tunaishi wote kwa pamoja na ndugu zangu wote mtaani. Kwa hiyo mimi mambo ya mtandao sishtuke, endapo ingekuwa hadi mtaani hicho kitu kipo, ningeona kweli sasa hii ni jamii mbaya, lakini hiyo nipo kwenye mtandao na wao wenyewe ambao wanajifurahisha tu. Mimi nadhani sidhani kama kuna faida yoyote au kuna kitu chochote wanapata au kuna pongezi zozote zinazotokea, zaidi ni kero tu mimi nadhani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru tu napoishi na wanangu vizuri na kunipa support hadi leo, ndio maana nipo kwenye kiwango kizuri kutokana naishi na watu vizuri.
Ndio. Sasa Shishimbi watu wananisumbuaga sana bwana. Wewe yule Shishimbi mwanao sana. Mbia bwana bwana wananisumbua, Shishimbi ana mpenzi, lakini nikamwambia bwana hivyo private mimi siwezi kujua kama ana mpenzi. Kwa hiyo nikikutana naye yeye ataniambia bwana wewe una mpenzi?
Yupo suni tu.
Shemeji yao yupo. Kwa hiyo ndoa nini fresh.
Yupo suni tu, ndio, so suni tu.
Plan hiyo labda watoto wangapi?
Hamna,
Anategemeana hata tatu.
Watatu.
Kapushi.
Ah, inshallah.
Hapo.